Karibu mpenzi mtazamaji wa Bimamba TV, mimi naitwaga HBOG. Kwa siku ya leo kabisa nipo studioni kwake Chusei na nimekutana na Wizzy Gang akiwa amefanya track yake ambayo atakwenda kuitaja inaitwaje, ni ngoma ambayo imekaa vipi ya, na kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa upande wake atakwenda kukitaja peke yake. Mwanangu Wizzy ni aje?
Kama kawa Mungu kwanza eti.
Mzima lakini Ya, mishe zimekaa kabisa.
Ah, nimekaza mwanangu.
Kabisa. Leo tumekutana hapa studioni kwake Chusei, ni studio ambayo inafanya vizuri pia, na tungetamani pia uweze kuongea na mashabiki kitu gani ambacho umekuja kuandalia hapa studio.
Ada ise. Najua toka mwaka jana niliwaahidi sana bwana.
Okay.
Eh bwana, niko hapa naandaa kitu.
Yep.
Yaani mimi niwaambiaga wafunge mwaka wao wasanii wao, mimi nafungua mwaka.
Okay.
Ya suni tu atapata kitu kikubwa.
Kabisa.
Kitu kinene.
Kabisa.
Kinaitwa Ndo Byabo.
Unyama sana.
Ni kazi kubwa afu itakuwa itima.
Okay.
Ila anajua mashabiki zangu walidai sana, mbona kimya sana, mara wanatukana wanakaa kimya, hapana. So huu muda sasa nimeshaongea nao sasa. Yaani wakae tu chonjo wasubiri waone sasa nini kitakaojiri mtaani.
Kabisa.
Yaani tayari nishakinukisha yani wanangu.
Da, hatari sana.
Ya.
Ya, unadai kuwa itakuwa ni hit song. Kitu gani ambacho kinachokufanya ujiamini na kusema kwamba track yako itakuwa ni hit song wakati ni kitu ambacho hakija kuwepo? Yaani ni kitu ambacho hakijatarajiwa, hatujui kama kweli mtandaoni nitapokelewa hivyo. Ni kitu gani ambacho kinachokufanya ujiamini kwa namna hiyo?
Mwanangu, mimi ngoma zangu najuaga mimi. Pale pale studio kwanza nikisikia tu kazi.
Okay.
Sawa.
Yep.
Tayari najua. So kwa sasa kwanza.
Yeah.
Hata tuseme cha kwanza.
Okay.
Kazi ni kubwa.
Okay.
Producer ni mkubwa.
Kabisa.
Beat ni kubwa.
Yes.
Afu verse ni kubwa kubwa.
Kabisa.
Na kuna watu ambao niliwataja ambao walianza kunidharau toka mwaka jana.
Okay.
Afu nasema nao suni tu waweke mato hivi.
Kabisa. Da, unyama sana. Wizzy Gang ni mtu ambaye unapenda sana masuala ya utani, lakini pia kutokana na track ambayo umekuja kuiachia kabla haujaja studio, nimeona jana kwenye status yako uliweka kuwa kesho asubuhi naingia studio.
Yeah.
Target yako ilikuwa kwenda studio gani labda?
Da, ise mimi nilikuwa nataka niingie kwa Alex Sound.
Okay.
Na nilifika kule kabisa.
Yep.
Mapema.
Yep.
Nikakuta Alex kule anaumwa yani.
Okay.
Ametatizwa. Nikaona nirudi.
Okay.
Yeah.
Yep.
Nikakaa nyumbani, nikaona ngoja kwa nitembelee jamaa Tusei kwanza.
Okay.
Tusei ni mkorofi huyo.
Kabisa.
Bwana, nikaona ngoja nije. Si ndio nikamwambia bwana, leo nataka ni rekodi bwana hii kazi. Akasema bwana basi tulia nimalize hii kazi ya jamaa hapa tufanye.
Okay.
Hadi wenyewe walishangaa vipi huwezi tuanze? Nikamwambia piga biti babu.
Okay.
Kazi kapiga, na kazi ipo mwanangu, ni kazi kubwa.
Yep. Okay. Nilitegemea labda baada ya kutoka kwa nanili kule kwa Alex Sound kuna studio nyingine ambayo itakuwa ni ya tofauti na Chusei. Kwa nini baada tu ya kumkosa Alex Sound ulifikiria kufanya kazi na Chusei?
Maana Chusei kwanza kabla hata nani ya muziki bwana.
Yep.
Waga ni jamaa wangu sana.
Okay.
Yeah. Kaona hapana, ngoja nipande boda niingie kwa Chusei. Nikaja.
Kabisa.
Ndio kama hivyo nilikuta hapa hivi nimechili.
Yep. Hebu wakumbushie tena mashabiki kutokana na track inaitwaje, labda title ya ngoma.
Title yetu mwanangu ni Teto Kabambe.
Okay.
Verse Kabambe.
Kabisa.
Na msanii ni wa Kabambe, producer wa Kabambe. Ngoma inaitwa Ndo Byabo Bile.
Ndo Byabo Bile.
Yeah.
Yeah, kwenye Ndo Byabo Bile kuna kitu gani au kuna message gani, kuna ujumbe gani ambao upo kwenye hiyo ngoma?
Humo bwana mna ujumbe, alafu mna utopolo.
Okay.
Mna huzuni humo humo.
Kabisa.
Yaani nimechanganya changanya yani.
Okay.
Maana najua ni kuna vipengele nimejibu wale wa snitch, kuna vipengele najibu wengine, yani najibu jibu watu wengi.
Kabisa.
Yeah, ndo kama hivyo yani. Ila tu suni tu watasikia.
Kabisa.
Najua wataikubali.
Okay.
Maana mimi sijawahi kuwaangusha mashabiki zangu me.
Kabisa.
Yeah.
Labda kutokana na track yako pia kuna watu wengi ambao wanazungumza Wizzy Gang kila akiingia studio inakuwa ni ngumu sana kukosa kumtaja Emoda kwenye ngoma zake. Pia amehusika au bado? Haujamtaja?
Anaweza kakosa maana yeye si nani? Mtani wangu bwana.
Kabisa.
Kuna Simba na Yanga.
Okay.
Yeah. Na niwaambie kidogo maana comment zilikuwa nyingi sana. Eti Wizzy Gang hajawahi kupiga ngoma peke yake. Kama ni msanii apige kazi ya peke yake. So hii hapa ni ya kwangu.
Okay.
Ni Byabo Bile. Hii ya kwangu mwanzo mwisho bigoro.
Kabisa.
Afu ndo ategemee sasa vipi? Yaani hapo kwa nataka ikishapanda, afu nataka shabiki yangu sugu adondoshe comment kule.
Kabisa. Labda kutokana na track jinsi unavyoiona unategemea labda kufanya kazi na director gani kwenye video?
Video.
Yeah.
Nitaangalia maana ma director bwana. Kuna wengine wanaboa.
Ila mimi nitaangalia kwanza nikisha mix kazi tusay afu naangalia.
Okay. Okay.
Yeah.
Lakini pia kuna pointi ambayo ningetamani tuweze kuigusia ni kutokana na kwamba watu wengi tunaamini kuwa Follow na Nyago ni watu ambao wana beef kubwa sana, lakini imefikia mwisho wa siku amefanya track ya Aklame na watu waliona ni kitu cha tofauti. Hii pia watu wategemee lini kati yako wewe na Emoda?
Sema nini? Mimi na Emoda sijui itatokeaga mimi kuimba na Emoda hapana.
Okay.
Yeah.
Sababu labda hapo.
So hapana, hivi ushawahi kuona Mondi na Kiba washawahi kuimba?
Bado.
Wakiimbaga wale.
Yep.
Na mimi naimba, nitaimbaga na Emoda. Alafu mimi nitamshirikisha mimi.
Na ndo na kabisa. Lakini after mziki mnakuwa mnashare vitu vingine tofauti na masuala ya mziki.
Yeah, kuna vitu vingine wakati tuna share nini?
Namba za Emoda unazo?
Hata pia yeye anazo namba zangu.
Mnaongeaga fresh nini?
Tunaongeaga fresh tu.
Kawaida.
Fresh. Mwanangu vipi? Amani amani.
Amani amani.
Ushauri kwenye muziki sana yani.
Kabisa. Yeah, nilivyofika hapa ndani kidogo nimesikia kionjo ya ngoma yako hii ambayo umekuja kuifanya leo. Ni Biabo Bile. Kuna track, kuna verse fulani ambayo nimesikia, sijui unadai sijui kama Edwin akafanya nini eti.
Edwin amepigwa kimama okay.
Yep. Yeah. Ukitaka kumaanisha nini eti?
So kwa ubaya.
Yes.
Yeah. Ni kama vile nilimbaka kwele ngoma Lobo Vibe ile uba naye kapigwa kipapai recho wewe. Kipapai.
Recho kabisa, yes.
Ni mfano wa kimama au hivyo hivyo tu.
Kabisa. Okay.
Yeah, ndo kama hiyo.
Okay, tubaki kwanza hapo hapo upande wa Edwin. Edwin sasa hivi ni mjamzito.
Yeah, ni mjamzito.
Okay.
Yeah.
Ya ujauzito wa bosi eti Juma Mboto.
Mabosi yani.
Kabisa. Kwa hiyo ukitaka kumtaja mtu kwa kuwa wewe na Edwin sidhani kama kuna utofauti. Kwa hiyo ukija studio na kumtaja kwenye track yako kama hivi kuna utofauti?
Kuna utofauti.
Ya labda tungehitaji kidogo.
Yes, demo mimi ni nani bana?
Nataka kumaanisha ule nanili ukaribu nini, kuongea kawaida kitu kama na hicho ya. Kutokana na jinsi ulivyomtaja kwenye track pia umemtaarifu au bado?
Ni mtaarifu na voice zipo.
Zipo. Amekubali.
Amekubali. Hata kama unabisha hapa hapa naweza kani nikakusikilizisha sasa hivi.
Amekubali. Okay. Da, unyama sana.
Kweli.
Lakini pia Wizzy Gang kutokana na kundi lako la After All Brand, kuna videos ambazo zilitrend sana mtandaoni kutokana na kwamba zilikuwa zinaonekana kama vile unabishana na Ratoni, sijui mnataka kupigana nini kitu kama na kile. Kuna watu ambao walikuwa wanadai kuwa ni kiki, kuna wale ambao walikuwa wanasema labda ni real kabisa, mpo serious. Ile labda ilikuwa imekaaje, labda tuweke wazi leo.
Sema mimi bwana nishachoka na hiyo issue.
Okay.
Sema tu iache kwanza apite na acha mvua inyeshe tujue wapi panapovuja.
Yep. Okay.
Yeah, soon tu mtajua ni nini.
Okay. Kwa wewe na Wizzy Gang, wewe na nanili na Ratoni kwa sasa hivi mko fresh tu.
Mimi nipo fresh.
Okay. Uko fresh kabisa.
Yeah.
Vizuri sana. Umewaambia wasanii wenzako kuwa wao wafunge mwaka, wewe utafungua mwaka. Kitu gani ambacho ulitarget kwenye kubadilisha style kama na hii?
Mimi niliona kila msanii funga mwaka, kila msanii funga mwaka. Nikaanza kujiuliza mbona producer waseme ya funga mwaka? Nikasema labda tuseme na ulikuwa waseme tu ya funga mwaka. Eti. Asa mimi nikaona wafunge funge kwanza, maana mimi ufunguo wa kufungua ndio unao mimi.
Kabisa.
Wanifungue kidogo tu.
Yes.
Yeah.
Kwa sasa hivi kuna watu wengi ambao wanazungumza kuwa mziki wa Ebondo to the World ni kama vile umeshuka. Na kutokana na mziki ambao unaofanya Wizzy Gang, kwa upande wako ningetamani pia uweze kuongea na mashabiki au uweze kuwajuza mashabiki zako unafanya mziki wa aina gani? Ni Ebondo to the World au
Ndio.
unafanya mziki wa Ebondo to the World? Yeah. Na kuna watu wengi ambao wanadai kuwa Ebondo to the World umeshuka kwa kuwa mdogo wetu Founder amefanya vizuri na watu wengi wanamsubiri kwa hamu. Kuna picha picha nyingi ambazo wanazoziona mtandaoni zinazosema kwamba hivi karibuni dogo ataachia ngoma nyingine, labda itakuja kuwa it song tofauti na zile zingine ambazo alizozitoa. Wanaofanya mziki wa Ebondo to the World waachane na masuala ya Ebondo to the World, ni mziki ambao hautofika mbali sana, ni mziki ambao unasikilizwa watu na wabembe. Sijui unapokutana na kauli kama na hizi pia kwa upande wako unakuwa unafikiria kitu gani?
Sema nini? Mwanangu popote kambi.
Yes.
Yeah. Ila kumbuka hata Kiswahili ni lugha wanayo wenye lugha yao.
Okay.
Kwa hiyo sitochoka kuimba Kibembe kwa sababu maneno ya watu.
Okay.
Hapana. Nitaimba.
Yep.
Popote pale nitakapofikia kwenye mziki wangu, ni hapo hapo tu.
Yes. Vizuri sana.
Yeah. Ndio kama hivyo.
Yes. Pindi ulivyofika studio hapa, ulivyoanza kufanya kazi na Chusei, kitu gani ambacho umekiona kizuri Kwa upande wake na ubora wa kufanya naye kazi ni upi zaidi sana?
Kwanza nimekuja kuona kwanza ashajipanga, ashakuwa vizuri.
Okay.
Yes, hakuwa na hela naona jamaa.
Okay.
Afu anagonga beat, yani nifurahisha alivyogonga beat yani.
Okay.
Beat imekaa nini?
Yes.
Yeah. Yani tu hivyo tu basi.
Kabisa. Unategemea track hii hapa watu wataipata muda gani au kipindi gani au mwezi gani, tarehe ngapi?
Yani hapa sijajua, labda tushare nipe date za kunali za kumix.
Okay.
Bana na nini na OG sasa ndo nitajua sasa vipi ya kuwaweka wazi yani.
Kabisa. Kwa ukiwa na audio ndo watu watajua lini ambayo utaachia. Utaachia audio tu kwanza au unaachia audio na video jumla pamoja?
Hapo ni maneno ya kuongea mimi na bosi wangu sasa tutajua tutafanyaje kwanza.
Kabisa.
Yeah.
Yep. Kwa sasa hivi tunafanya kazi na bosi yule yule Juma Mboto.
Na bosi wale wale.
Wale wale. Kwanza hapo hapo kwenye mabosi. Sasa hivi After All Brand mna mabosi kama wangapi?
Wapo wengi, mabosi kama 7.
Okay. Yes. Mwaka huu ambao tumeuacha, mwaka 2023, collaboration nyingi walikuwa wakikuomba wasanii wenzako Wizzy Genge. Mwaka huu kuna utofauti gani ambao tutakaouona? Unaandaa kufanya collaboration na nani? Maana mwaka ambao tumeuacha wewe ndio umeshirikishwa sana kuliko wewe kushirikisha wasanii wengine.
Nasema sijajua.
Yes.
Sijajua. Maana ndo tumeanza Januari.
Okay.
Sijajua vya mbeleni.
Kabisa. Wizzy Genge ana wanawake wengi, anatongoza ovyo. Hii imekaaje eti?
Maneno ya watu mwanangu ndio biabo mwanangu.
Kabisa. Okay, kwa shemeji zetu hapo kama wangapi kwa muda huu?
Tuangalie. Wapo watatu.
Okay.
Nyumbani kuna mmoja.
Yes.
Na JD kule na pale wakina Nyago.
Okay. Kwa kina Nyago, kwa kuna nanili, kuna mtoto wako? Da, umezana nani tena eti pale?
Dada yake pale.
Dada yake na Nyago. Okay. Da, hatari sana.